Ambacho kimekuvutia kujiunga na San Siro?
Isitoshe uchezaji wao jinsi ulivyo, mfumo wao wa timu, vifaa. Unajua timu nyingi zinakuwa uhaba vifaa. Kwa hiyo timu ipendao kwa sababu vifaa vipo, kila kitu kipo. Yeah, hivyo.
Ya nani zaidi amekuvutia wewe kwa upande wa San Siro? Maana ni muda mfupi sana kutoka wamechukua kombe ukajoin nao haraka haraka. Ni usajili umegharimu kiasi gani pia kwa upande wako wewe?
Najua ni jinsi ya kujituma. Kuna wachezaji anajituma kama kapteni wao, kipa wao na wengi tu, kujituma kwao mimi ndio kuliko nivutia zaidi.
Bwana, golikipa, kapteni, maua kwenu. Tuletee mwingine basi.
Haya, bado hatujamaliza, bado hatujamaliza Mawena, hatujamaliza Mawena. Lete chuma chengine.
Fresh.
Mbona kinyonge sana wakati upo katika sherehe?
Ya, hamna kuchoka tu.
Haujashiba?
Hamna ushiba kama kawaida.
Umeshiba kama kawaida. Bwana, San Siro wamekunyanyua kutoka wapi kwanza? Maana usajili wa muda mfupi sana na haraka sana, na mbele kuna ligi hapo.
Umeninyanyua kutoka Stamford Bridge.
Kutoka Stamford Bridge darajani pale. Unakuja kwa nini San Siro?
Yani ni vitu vingi tu ambavyo kama walivyoona navyo na kama kunisajili.
So umejiunga na mabingwa, unakuja kuwaongezea nini wewe?
Kuja kuongeza vitu vingi kama walivyokuwa wao wakifocus. Na mimi nakuja moja kwa moja kuungana na wao ili kufocus zaidi.
Malengo yako wewe ni yapi?
Malengo yangu ni kufanya timu iweze kufika mbali na zidi kuwa kubwa.
Kufika mbali, kufanya timu iwe kubwa. Timu ikishakuwa kubwa, malengo yako wewe tunayazungumza binafsi. Kuna malengo ya klabu na kuna malengo yako wewe binafsi.
Malengo ya binafsi ni kama hivyo, Mungu akijalia inshallah atatoboa sawa, kama ni ndio hivyo utavyotaka mwenyewe.
Upendi kucheza Simba au Yanga au Azam na uwezi uwazi kabisa kwenda kucheza mbele timu kama Ulaya.
Mawazo yapo, ila sasa yote ni mipango ya Mungu.
Mipango bila kujituma, huoni kwamba lazima uanze kujituma kwanza alafu ndio ukutane na mipango?
Lazima tuanze kujituma kwanza ili tuweze kufikia malengo.
Basi Mungu akujalie utafanikiwa kwenye hilo.
Amen.
Wale wachezaji wetu ndio hawa hapa, wachezaji wetu wapya. Ndio tumemaliza hapa na bado tunaendelea kutafuta wengine. Yeah.